Hii ni moja kati ya picha ambayo ina trend sana ambayo aliposti pia Ally Kamwe na nimeiona pia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonesha Pacome Zouzoua mbele ya kocha wa Azam Dabo, ambapo bila shaka unakumbuka Azam alichezea kipigo cha goli 4-1 kwenye fainali ya Ngao ya Jamii na Yanga kubeba hilo kombe. Sasa moja kati ya picha ambazo zilipigwa pia kwa ufundi hapo, unaweza kumsifia pia mpiga picha, ni hii hapa ambayo inamuonesha kocha wa Azam ni kama anatoa maelekezo kwa wachezaji wake kwamba kwa nini mnashindwa kumkaba Pacome Zouzoua. Yani anavyoonyesha kwamba ni nani anakwenda kumkaba hapo. Sasa Ally Kamwe ameichukua hii picha, ameposti, amesema jamani, nani anamkaba huyu? Akaweka na emoji za kucheka akiwa anamaanisha anazungumza kama kile ambacho kocha anakionyesha kwa ishara katika hii picha ya Pacome Zouzoua, akiwaambia wachezaji wake nani anayemkaba Pacome Zouzoua kwenye hii picha ambapo Pacome anaonekana yuko kwenye movement. Comment zimekuwa nyingi, wengi wamependezwa pia na hii picha, wakiona picha ni kali na wengi wamecheka sana kutokana na kile pia ambacho amekiandika Ally Kamwe. Anasema wanaofurahi na hizi kero za Ally Kamwe tujuane please. Jamaa amecomment hivyo, anasema alafu Pacome anazingua, maana akiona makocha wa timu pinzani anapita hapo hapo. Anasema ila mpiga picha wa Yanga ni noma. Kama unakumbuka jana pia kuna picha ya Azizi Stefan Key ambayo inaonekana akiwa anaenda kama benchi la Simba hivi, na yenyewe imeibua hisia tofauti kabisa. Anasema baba yangu ni Simba, mama naye kamfata baba, kaka naye ni Simba ese, hata sijui ilikuwaje nikawa Yanga, sielewi. Namshukuru Mungu nipo upande huu wa furaha. Jamaa anasema hivyo. Anasema sauti ya mchezaji ilisikika kwa mbali ikisema mkabe, wewe kama unaona ni rahisi kocha. Okay. Anasema yani unafungwa uwanjani na unafungwa mtandaoni. Anasema fundi wa mpira Zouzoua. Anasema wapiga picha wa Yanga wanafiki sana. Anasema wananchi tunaomba mahudhurio yenu. Anasema kocha atuendi, huyo sio mtu wa kawaida, kama unaweza mkabe wewe. Jamaa amecomment hivyo. Anasema wachezaji wanamjibu mkabe wewe, sio uko karibu naye hapo. Ally Kamwe akacheka hiyo comment. Anasema hapo alichanganyikiwa, alisema refari hawa ni watatu hawa, kumbe ni Pacome mmoja. Anasema mbona kama kocha okay. Anasema mpaka sasa hamna kocha ambaye hajapata picha ya kukerwa na huyu jamaa. Anasema hii inaitwa Fei, njoo ukabe huku, mbona mna muacha peke yake? Anasema wewe si uende. Anasema anamuhimiza Faisali aje akimbizane naye. Anasema sasa anakabika, ndio swali lenyewe. Mchezaji wake kamuuliza, we kocha, unaona unakabika huyo, ingia umkabe wewe. Anasema huyu mpiga picha alikaa wapi? Yanga nyie jamani. Anasema mzee wa watu mpaka alijimwagia si kwa kuvinjunga vile vya mashabiki wa Yanga. Kumbe Azam alifungwa na mengi, na hilo ndio tatizo la kukaa nje ya jiji la Mbande. Sema kocha anatamani ya mkabe mwenyewe. Kocha mkabe wewe mwenyewe, alisikika beki akimjibu kocha wake. Yaani watu wanaitafsiri ile picha kutokana na namna ambavyo imeonekana pale. Anasema babu akili hauna hata kidogo jamani, brichi hamuioni itaenda hivyo. Anasema unajua kukera sana Ally Kamwe. Emoji zingine nyingi sana za kucheka hapo, kile ambacho amekiandika Shaban Kamwe. Anasema alafu ulitaka uondoke, tungechekaje sasa, tungecheka saa ngapi? Anasema si ndio huyu aliyekuwa anamwelekeza mwaka jana kaba yule mwenye brichi. Anasema wanaweza sasa kukaba kwenyewe. Ona mnamwacha tu, alikuwa akijisemea mwenyewe kwamba wachezaji wa Azam wanamuogopa Pacome Zouzoua. Anasema nani kaiba dawa ya kutuliza kichwa msemaji? Anasema Mr. Kero anawakera mtu na dada yake. Anasema mbona kama kocha alikuwa okay, sawa. Anasema anauliza mbona hakuna wa kumkaba huyu. Anasema ila raha unatukosha sana Ally Kamwe. Anasema mkabeni, mnamwachia tu anaenda anamwangalia tu. Anasema au angeingia amkabe yeye mwenyewe.
Anasema Ali akili huna. Anasema mpiga picha noma. Anasema ila kameramani ameweka emoji za kucheka. Anasema anateleza kama kambale. Akabiki coach. Anasema amkabe mwenyewe, alitamani aingie uwanjani na yeye akacheze. Anasema halafu mwamba hakabiki anateleza. Anasema mwaka huu wataomba sana maji na watapata hata tone dadeki. Anasema mbavu zangu. Anasema huyu akabiki mjini, ukija kichwa kichwa unalamba mchanga. Huyu labda akabwe na majambazi. Anasema jamaa, anasema ona huyu kiumbe alivyochomoka na mali, nyie mnamwangalia tu. Anasema atakuwa Fosali huyo. Foseli. Sawa. Huyu hapa anasema Dabo anatamani aingie uwanjani ya mkabe Pacome. Anasema kocha kakutana nalo. Anasema alafu mbona kama okay, picha hizi za Kelo unazipataje kweli? Wewe ni wewe, hakuna kama wewe. Anasema nakumbuka yule kocha wao wa siku zile, kaba huyo mwenye brichi kaba. Anasema na wachezaji wakajibu mkabe wewe uliye karibu naye. Anasema jamani, mbona bleach unapepea tu. Kwa hiyo watu wanafurahia na hiyo picha ambayo aliposti Ally Kamwe ikimuonesha Pacome Zouzoua akiwa karibu kabisa na kocha wa Azam Dabo, ambaye ni kama anaonesha kwa vitendo kwamba kwa nini mnashindwa kumkaba huyu? Yaani nyie vijana hamchoki tu. Anasema mbona mmesahau tena? Anasema bro, inatosha. Alienda kama aendi hivi. Pacome we profesa anajua kuwapelekesha watu hadi wanalamba ukwaju. Anasema mbona kama kuna muda alikuwa anatamani kama aingie yeye akacheze. Anasema huyu mko wapi? Anasema niliwaambia huyu mwenye bleach msiwe mnamuacha, mbona hivi? Kwamba maelekezo alitoa lakini bado. Anasema cheki msela alivyoshika tama. Anasema mimi nikiwemo. Anasema ilibidi wapate nusu bango kwa mateso waliopitia. Anasema unamkabaje shetani? Anasema alipita karibu na kocha ili kocha akasilike amkabe yeye. Anasema hapo alikuwa anaitwa Faisali. Wewe Faisali njoo ukabe kazi kukata viuno, umekuja kukatika humu, si ingeenda kutamba cheupe, kitambaa cheupe, unataka tufungwe? Jamaa ametoa naye maoni yake. Alafu anasema alafu suruali imeloa hiyo. Anasema mtoto wa kiume anakera na hicho kicheko chake baradhuli. Haya. Anasema dawa yake ipo huyo Akaminko anaye next mechi atamvunja miguu, wewe jichekeshe tu, hawajawahi ona. Comment nyingi sana juu ya hii picha ambayo ina trend pia kuhusiana na Pacome Zouzoua akimkera mpaka kocha wa Azam. What's your comment? Achia hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.